Ni nani ambaye tunaweza kusema ni mstahiki kabisa mkubwa, tumwangazie kwa leo, anastahiki kupewa huruma?
Hali ya kibinadamu, lakini tukiangalia vile vile upande wa sheria, kwa mimi binafsi kwa kuwa ni Muislamu natumia upande wa sheria za Kiislamu, lakini kuna sheria za kibinadamu vile vile na sheria za dini nyingine.
Ndio, ndio. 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 Sawa sawa. Hakika.
Tuache yote, huruma anastahiki kufanyiwa kila kiumbe hai katika dunia, lakini huruma inastahiki kufanyiwa mdogo na kufanyiwa vile vile mkubwa.
Ndio.
Tuangalie kidogo katika mifano. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema katika moja ya maneno ambayo yeye moja kwa moja kwa sisi Waislamu tunaitakidi yeye hatamki kwa matakwa yake, isipokuwa ni ufunuo ambao unatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anafunuliwa yeye kisha afikishie umati wake.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio. Sawa sawa. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Mtume Muhammad alikuwa anasema irham man fil ardhi yarhamka man fis sama, emuone huruma aliyekuwepo ardhini, maana kivionee huruma viumbe kiujumla ambavyo vinastahiki kufanyiwa huruma, kwa sababu katika sheria tukiangalia kuna viumbe vimetolewa kuonewa huruma.
Ndio. Sama. Sawa sawa. Ndio.
Kwa mfano, Mtume ameruhusu kuliwa nyoka kwa sababu ana madhara.
Ndio.
Ukimwonea huruma maana yake atakujeruhi, na kujeruhi anaweza akakuumiza ikawa ni shida kwako wewe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo katika viumbe kuna viumbe ambavyo vinafaa kuonewa huruma na katika viumbe kuna viumbe ambavyo havifai kuonewa huruma.
Ndio.
Lakini kiujumla inatakikana umuonee huruma kiumbe alichopo ardhini, kuanzia binadamu, wanyama, kwa sababu kuna watu wengine wanafuga wanyama.
Ndio.
Tuangalie kwa mfano, mtu anafuga kuku, lakini kuku hawarishi, maanake amekosa huruma.
Sio?
Sababu katika huruma vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameweka kanuni za kumuonea huruma mnyama.
Ndio.
Unaona? Sasa iwapo hatumuonea huruma mtu mnyama, huyo atakuwa kakosa huruma.
Hakika.
Lakini vile vile kwa upande wa kusema mdogo, naye vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu sisi ndo kiigizo chetu chema Waislamu, kwamba Mtume anasema laisa minna man lam yarham saghirana wa lam yuwaqqir kabirana, si katika Waislamu kamili mtu ambaye asiyemwonea huruma mdogo wetu na asiyemheshimu mkubwa wetu.
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam. Ndio. Ndio.
Sisi tupige mstari katika man lam yarham saghirana, kwa sababu ndo mada ya huruma.
Hebu kwanza hapo kwanza hapo tayari kama niseme umenipa ukakasi. Hebu naomba urudie tena katika hapo unasema ni sana ni koti uliosema, afu irudie tena afu kwamba uweze yani kuielezea vizuri ili kwamba niweze kufahamu, maana kama nami najifunza kutoka kwako wewe.
Naam. Ya, sasa
Nikijifunza kutoka kwako basi na mtazamaji anaweza kujifunza mengi kupitia hapo. Naam.
Mtume anasema laisa minna man lam yarham saghirana wa lam yuwaqqir kabirana, si katika Waislamu kamili, kwa sababu mtu anaweza kana Muislamu lakini asiwe Muislamu kamili kwa kukosa kigezo fulani kinachomsababisha yeye awe Muislamu kamili.
Naam. Sawa sawa. Ndio, ndio. Sawa. Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo si katika sisi Waislamu kamili mtu ambaye asiyemwonea huruma mdogo wetu, kwa sababu mtoto inatakikana aonewe huruma, na ushahidi wa hilo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa anaswalisha, sababu yeye ndo kiongozi mkubwa na kipindi kile yeye hakuna ruhusa ya kuswalisha sehemu aliyokuwa yeye mtu yote isipokuwa kwa idhini yake.
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Na hii ndo taratibu, hata tukiangalia makanisani, katika sehemu za kinchi, kuna jambo lazima atoe amri mkubwa, na haiwezekani alipokuwa mkubwa ukafanya wewe jambo dogo jambo kubwa hali ya kuwa hujapata idhini yake.
Ndio. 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 Ndio.
Unaona, utakuwa umemvunjia heshima.
Sawa sawa.
Sasa Mtume alikuwa anaswalisha, katika kuswalisha ndani yake katika ile swala kulikuwa kuna mama ambaye amebeba mtoto au ana mtoto.
Ndio.
Unaona, kutokana na hilo akasikia mtoto analia Mtume, kutokana na huruma yake akapunguza swala, yani kupunguza urefu wa swala.
Ndio. Sawa sawa.
Kama ilibidi asome, labda sisi tumezoea Suratul Baqara, asome sura mzima au nusu ya Suratul Baqara, akapunguza Mtume akasema inni ujawizu fi salati, hakangu mimi, inni aqsudu italata salati, hakangu mimi ninakusudia kurefusha swala katika qiraa, kusoma na rukuu labda na sujudi, Lakini akawepo anaipunguza.
Sawa sawa. Kwa hiyo. Ndio, ndio. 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 Hakika. Sawa sawa.
Lengo na mazumuni ni nini la kupunguza? Anasema lengo na madhumuni kwa ajili nisije nikamfanyia uzito mama yake. Kwa hiyo anaona huruma yeye kwa katika ibada, lakini kutokana na huruma yake mpaka inafikia ibada anapunguza katika namna ya uswaliji.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni huruma.
Sawa sawa.
Lakini tukiangalia kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii kama alivyosema awali kwamba habagui.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Mtume amehimiza aonewe huruma mtumwa kwa kipindi kile, lakini kipindi hiki tunachukulia nafasi kama hiyo, japokuwa sio mtumwa, kumuonea huruma yule mfanyakazi wako ndani.
Mtumwa.
Leo hii watu wamekuwa hawana huruma na wafanyakazi wao wa ndani.
Ndio.
Ni khadimu wake, ni mtumishi, anamtumikia katika mambo mbalimbali.
Hapo hapo Bwana Mustafa, kabla hujaelekea kwenda mbali na mambo maneno kama marefu, hivi unahisi kwa nini, ni kitu gani ambacho kinapelekea kwamba watu hao japo mafundisho yapo ya kidini wanakosa kuwa na huruma kwa binadamu wenzao?
Kikubwa zaidi kwanza wao wenyewe kuto kujielewa, sababu mtu akijielewa mara nyingi huwa katika misingi iliyokuwa sahihi, na mtu asiyekuwa amejielewa hawezi kuwa katika misingi iliyokuwa sahihi.
Kutokujielewa.
Kwa hiyo tunasema mara nyingi kinachopelekea kutokuwa na huruma ni aljahal, ujinga.
Ndio.
Na ujinga kama tunavyotambua kuna jahal basit na jahal murakkab.
Ndio.
Jahal basit ni ujinga wa kawaida kawaida, unaweza ukaulizwa kwa mfano jina lako na nani, ukasema sijui. Huo ni ujinga wa kawaida. Lakini jahlu murakkab ni ujinga ambao mtu ukiulizwa jina lako nani, unajitambua kwa mfano wewe Muhammad, lakini unasema jina langu Omar.
Ndio. Ndio.
Ili ni katika moja ya ujinga. Lakini kwa hiyo sana tunachukulia ni ujinga pasi na kuangalia ujinga huu basit au murakkab.
Ujinga. Ndio. Sawa sawa.
Ujinga ndo unaofanyisha watu wasiwe na huruma.
Wasiwe na huruma. Sawa sawa.
Maanake wenyewe hawajitambui. Na Mtume anasema sio Mtume, katika kauli za Waarabu wanasema haja apatapo kuangamia na kufanya mambo machafu mtu ambaye anatambua thamani ya nafsi yake.
Ndio.
Maanake utambuzi ni kitu kikubwa sana.
Ndio.
Sasa tukiangalia kwa namna hiyo tunakuta kuto kujielewa ndo sababu kubwa inayosababisha watu wasiwe na huruma.
Sawa.